Yesu, Yesu, Yesu,
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Calvin Koola, ni mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Nipo katika usharika wa Moshi mjini kwa mwaliko wa uongozi wa usharika huu katika kipindi hiki na katika juma hili tunapotafakari kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki ambacho ni kipindi cha matayarisho haya ya siku hii iliyo muhimu, ambayo kama washarika tunakumbuka tukio lile la Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Leo Jumapili ni Jumapili ya Mitende, ni Jumapili ya mwisho katika majira haya Pasaka, na katika kipindi hiki washarika wengi wamebeba matawi haya ya mitende ambayo yalitumika wakati ule wa Yesu kama sehemu ya mapokezi. Wako waliotumia matawi ya mitende, wako waliotumia nguo zao, lakini pia tumeona jinsi ambavyo watu walikuwa tayari kutoa vitu vya thamani na vya gharama kubwa kwa ajili ya Yesu, hasa pale ambapo yule mwenye punda alikuwa radhi kutoa punda wake ambaye hajatumika kwa kazi yoyote ile ya mizigo ili Yesu amtumie anapoingia Yerusalemu kwa shangwe. Hivyo ninachukua nafasi hii katika kipindi hiki kuanzia leo Jumapili mchana saa 9 na siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano ambaye tutatulia hapa. Lengo letu ni kutafakari zaidi katika kipindi hiki, tupate nafasi ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tupate nafasi ya maombi, lakini tupate pia nafasi ya kutulia katika uwepo wa Mungu. Neno la Mungu tulilopewa litakalotuongoza katika semina hii kutoka Isaya 53 mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hawakumhesabu kuwa kitu. Maneno haya katika wiki nzima tutatafakari jinsi ambavyo Yesu amekuwa mwaminifu kwetu na jinsi ambavyo ametoa maisha yake, uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe tupate kupona. Ili nisiseme mengi, karibu kwenye semina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi hii mchana wa leo kufika kwa ajili ya semina wakati huu wa Juma Takatifu. Nikushukuru na kukupongeza wewe ambaye umepata nafasi ya kuhudhuria semina hii. Tutulie tumshukuru Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa milele, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Na kipekee Mungu wetu tunasema asante kwa nafasi uliyotupa tena kufika katika nyumba yako hii takatifu ili tupate kushiriki semina hii uliyoiandaa kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemwandaa kusema na watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tunakusihi Mungu wetu, uwepo wako uwe pamoja nasi na ujumbe huu ambao tutaupokea ukafanyike baraka kwa kila mmoja wetu. Tunaweka mikononi mwako na wale wengine wote waliojiandaa kufika mahali hapa. Bwana Yesu, tunakusihi uwaongoze, uwaelekeze ili wakapate kufika mahali hapa salama kwa ajili ya utukufu jina lako. Tunaomba hayo Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Na kusanyiko hili.
Asifiwe. Tutulie tumuombe Mungu. Mungu wetu uliye mwaminifu, Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu kila wakati unatuwazia yaliyo mema, na ndio maana kwa neema yako na kwa upendo wako tumekutana tena jioni hii ili tupate nafasi ya kuendelea kutafakari juu ya ukuu wako na uweza wako katika maisha yetu. Ni katika kipindi hiki ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kukumbuka kufa kwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kufufuka kwake kunakotupatia sisi uzima na maisha tuliyo nayo. Ninakuomba kwa ajili ya kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa, umruhusu Roho Mtakatifu wako aseme naye. Maneno haya ambayo tunahitaji kuyasema mahali hapa yakawa ni maneno yako, na tukiamini kwamba Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atatufundisha, na sisi tulio wanafunzi katika darasa hilo tutakuwa tayari kumsikia akitufundisha yeye peke yake. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neno la Mungu litakalotuongoza kutoka kitabu cha Nabii Isaya, ni katika Agano la Kale. Nabii Isaya mlango wa 53 mstari mmoja tu ule wa 3. Mstari
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hakutuhesabu kuwa kitu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nabii anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mambo mawili, alidharauliwa, lakini si kudharauliwa tu, lakini akakataliwa na nani? Na watu. Na anasema mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Kama kuna mtu anayejua maana ya huzuni, kama kuna mtu anayejua maana ya kusikitika, Biblia imeshatuambia kama wewe unajua kusikitika, hujafika hapo kwa Yesu. Kama wewe umewahi kukutana na huzuni, hujafikia huzuni ya Yesu. Sio tafsiri yake kirahisi jamani? Ndicho anachotaka kutuambia hapa. Lakini anasema na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Anachotaka kutuambia Yesu ni kwamba wanamchekea, lakini laiti angalijua wanayomwazia. Si ndio maana yake jamani? Kwamba kwenye nyuso zao ukiwatazama utawaona kama watu ambao kwa kweli tuko pamoja nao, lakini anasema ni kama wameficha zile nyuso zile zenye ile sura, wakaonyesha nyuso nyingine. Kuna wakati unakutana na mtu alafu ukiambiwa huyu ndiye amekusema vibaya, unasema hapana. Kwa nini? Uso wake mkikutana kwa kweli unakubariki, lakini laiti ungelijua uso wake unawaza nini. Anasema kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Yaani pamoja na gharama hiyo yote ameifanya, lakini akitegemea sasa kwamba sisi ambaye amechukua gharama kwa ajili yake, anategemea itikio letu, si ndio jamani? Yaani unajua, nikiwatazama nyinyi ninaona mmetimiza mstari huu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mmefahamu Yesu anayekwenda msalabani, anayekufa hafi kwa ajili yake, maana yeye kama mwana wa Mungu hahitaji kufa, si ndio jamani? Kinachomfanya yeye afe ni mimi na wewe. Kama mimi na wewe hatupo, habari za kifo cha Yesu hazipo. Yaani Yesu maana anakufa ili nini? Hafi maonyesho, si ndio jamani? Anakufa kwa sababu kuna watu wanaowafia. Ana madai kwetu sisi, na ili kutimiza hayo madai, gharama yake ni kifo. Kama hakuna watu walioko hapo wa Moshi mjini wanaomhitaji Yesu, tusingerudi hapa. Ndio maana anasema wale ambao alijitoa kwa ajili yao akadharauliwa, hawa watu hawakumhesabu kuwa ni kitu. Alitegemea kwa vyovyote vile awaone watu wanapokuja kwenye Kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakwambia huu ulimwengu ni wa kwako, mpaka aje upokee jioni. Watu wengine wako magereza, watu wengine wanatembea na kichwa. Kwa nini? Kwa sababu yaani ukiwaangalia unatoa hukumu wako hapo. Lakini Yesu anaangalia, anakwenda msalabani, akichungulia huyu analilia mainzi. Hebu fikiri tu, yaani wale ambao wanampeleka, si ndio jamani? Yaani ni sawa na mtu amekamatwa, amepelekwa magereza au amepelekwa kituoni polisi. Wewe unafika pale unaweka mdhamana kwa ajili yake, alafu anaambiwa umeshatoa mdhamana, anasema nani alimwambia niweke mdhamana? Ni kimbelembele chake. Nani alimwambia nataka kutoka huku gerezani? Kwa hiyo ndicho ambacho Yesu anachozungumza kwa, anasema wale ambao wamemfanya yeye kufika kwenye hatua hiyo, anapochungulia hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza nabii Isaya kama kitabu chenyewe kilivyo na kama ambavyo tunasema kiko katika Agano la Kale na ni katika mfululizo wa vitabu vya manabii, wako manabii watano. Sasa katika makundi ya manabii wako manabii wakubwa, wako 12 vile vitabu, kuna Mika, kuna Hosea, lakini kuna manabii wanaotajwa manabii wakubwa na mmoja wapo ni Isaya. Na katika kundi hilo la orodha manabii wakubwa, nabii Isaya ndiye anayeanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaposema nabii Isaya ni nabii mkubwa, si kwa sababu kwamba yeye ni mkubwa kuliko manabii wengine, lakini tunachozungumzia pale ni kile kilichoko ndani ya kile kitabu chake. Yaani ukisoma habari za nabii Isaya na yale anayasema yanafaa kwa kweli kusema huyu mtu anafaa kuwa nabii mkubwa. Anavyotatua matatizo ya watu, ukimpa mwenyekiti wa kijiji ni nafasi yake, lakini sio kwamba yeye ni wa maana kuliko wengine wote walioko hapo kijijini, si ndio jamani? Na nabii huyu tunapomtaja katika ule mfumo wa manabii, tunasema ukubwa wake unatokana na kile anachokiweka katikati ya watu. Alikuwa ni mtoto wa Amos, ndivyo Biblia inatuambia, na aliandika, wanasema katika karne ya 8 kabla ya Yesu, na anasema alianza kazi hapo. Sasa mahali ambapo pamenishangaza kidogo, ukisoma mlango ule wa 6 wa nabii Isaya, mtu mmoja atufungulie ule mstari wa kwanza uone kitu cha ajabu pale. Nabii Isaya anaitwa na Mungu kwenye utumishi, lakini hebu tusikie huo mstari wa kwanza unasemaje?
Nasoma kama ilipoandikwa.
Amen.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Amen.
Nabii huyo anasema alipoitwa yeye. Sasa nilichotaka tutafakari hapa ni kwamba nabii anaitwa, lakini ili aweze kuifanya kazi yake vizuri lazima nabii Uzia afe. Yesu asifiwe. Yaani nabii anasema ili aweze kufanya kazi yake lazima Uzia afe, alafu yeye aweze kufanya kazi. Kwa nini? Pengine kwa mazingira ya kawaida kwamba Uzia angeweza kuwa kizuizi kikubwa sana kwa utumishi wa huyu mtu. Mungu anaamua Uzia afe ili Isaya afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anaamua Yesu Kristo afe msalabani, abebe dhambi za kila mmoja, lakini wewe uwe salama. Ndivyo ilivyokuwa tu wakati wa Isaya, haikuwa rahisi. Wewe unafikiri unaanza kazi na mtu anakufa. Hivi inapendeza sana kweli? Uko kwenye ofisi unafanya kazi na mtu fulani, alafu anakufa, alafu unateuliwa kuwa manager pale. Huku kwetu tungesema kamwendea kwa waganga, ndiye kamaliza, ndiye kaingia kwenye hicho kiti. Lakini mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu, alichokuwa amekiandaa toka mwanzoni, alijua kwamba huyu nabii hatafanya kazi yake. Yaani kwa maana nyingine nataka kusema nabii Isaya anatuambia kama ambavyo damu ya yule Uzia ilimwagika alafu yeye akapanda kwenye madaraka, ni lazima itokee damu ya mtu mwingine Ikimwagika ulimwengu mzima unapata wokovu. Wote tuseme Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kwamba unapozungumza, unajua sisi Walutheri tunataka kumzoea Yesu kama shemeji yetu au mjomba wetu, lakini ukiangalia vizuri kazi ya msalaba vizuri, yaani kama ukiangalia mateso ukafuatilia tu vizuri, ukakaa kwenye Biblia ukasoma vizuri, ukaangalia hivi, unajiuliza hivi Yesu anapigwa kwa sababu gani? Si ndio jamani? Lakini unaambiwa kama Yesu hapati mateso hayo, haya mateso kwa maana nyingine nilistahili mimi kupigwa. Ule wimbo tunasema nalistahili kupotea, si ndio jamani? Sasa mtu mmoja anakubali, anabeba dhamana hiyo yote hiyo, hakujui wewe. Unajua Yesu alikuwa Myahudi, na kama angelikuja vizuri, kama angekuwa na ile tabia ya kwetu, angelisema mimi nakuja kufa kwa ajili ya Wayahudi, lakini anasema nakufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, waliopo wakati huu nakufa na watakaokuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii tunasikia habari za Yesu aliyekufa msalabani, tunaadhimisha tendo hilo kwa sababu damu ikimwagika mara moja haimwagiki mara mbili, lakini ikimwagika mara moja, matokeo ya ile damu iliyomwagika inakwenda vizazi na vizazi na vizazi. Tutapita wote, tutamalizika, lakini damu ya Yesu haitamalizika. Kwa hiyo kila mmoja ameshaahidiwa wokovu. Yaani ni kama mzazi, kama wenzetu wa nchi za Ulaya, anafanya kazi, anawekeza hela ambayo anastaafu mpaka anakufa anakula. Wewe unaweka hela ukistaafu, kabla hujatangaziwa umestaafu, vidonda vya tumbo vimeanza, presha imeanza, sukari imeanza, maana unastaafu unaenda kula nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anakufa nabii Uzia, alafu huyu anakuja anasema na ndipo nikamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema ndipo anasikia sauti inayomuita ya utume kwamba ni mtume nani? Angalia mazingira ya Yesu ya kuwa tayari bila kuuliza. Anafika mahali mateso ni makali kwa kweli. Kuna mahali unajua tunapozungumza juu ya Utatu Mtakatifu, tunazungumza juu ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sio? Na tukizungumza habari za Yesu, ni kweli alikuja hapa duniani kama mwanadamu. Kama ni kweli alizaliwa na Maria, na kwamba alivikwa nguo za kitoto, na kwamba alikula kama tunavyokula, na kwamba alipakatwa kama tunavyopakatwa. Kwa hiyo alikuwa mwanadamu kweli, lakini uungu haukuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio tofauti ya kwamba sisi tunabakia wanadamu kwa 100%, lakini yeye alikuwa Mungu kweli na wakati huo ni mwanadamu kweli. Maana yake ni kama raia wa nchi mbili, ana pasipoti ya duniani na ana pasipoti ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji kurenew. Unajua hizi za kwetu tuna renew maana zina expire. Yesu akija hapa duniani hahitaji kwenda immigration, wala hahitaji kupitia kwa mzee wa sharika, hahitaji kupitia sijui kwa mkuu wa jimbo. Anakuja hapa maana ana passport ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akienda mbinguni hahitaji kutafuta visa, maana yake tayari ana visa, ana passport, anakwenda kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukiwa kama tukimfahamu Yesu vizuri, hatuhitaji kutafuta passport ya kwenda mbinguni. Na ndio maana watu wanajaribu kutafuta kila siku kukicha, wanabadilisha passport zao kwa sababu amekuwa na passport ya Kilutheri haimsaidii, anaamini akienda Pentekoste atapata passport, anaamini akienda hapa atapata passport. Aamini aliyo nayo kwamba imegongwa muhuri mara moja na hahitaji muhuri tena. Hiyo ndio passport tulio nayo. Ukielewa jambo hilo kwamba kuna damu ambayo ilikwisha kumwagika, wewe hujazaliwa. Yaani wewe wala haujajulikana kama utakuwa Mlutheri, utakuwa kwenye dhehebu. Yaani wewe ulikwisha kulipiwa deni zote. Kwenye tenzi za roho tunasema deni yetu ya dhambi Yesu alitulipia msalabani, si ndio jamani? Yaani maana yake ni kwamba wewe unakwenda dukani, unafika.
Mtu amekwisha kulipa kwa ajili yako. Yaani maana yake ni kwamba Mungu amekwisha kutenga hii siku, akajua kwamba hivi tunapotafakari kama kweli tunamaanisha, kama hatutaki kufanya maigizo, kama kweli tunataka kumaanisha kwamba kweli tunajua kile kitu kilichofanyika pale ambacho nabii Isaya yeye mwenyewe anakiri, anasema aliposikia sauti ya Mungu inayemwita kwamba ni mtume nani, nabii Isaya anaangalia mazingira yake alikotokea, anasema ole wangu mimi, kwanza Mungu ameniona, alafu ananiita, anataka anitume. Anasema kwanza, jambo la kwanza, mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Angalau angekuwa ni yeye mwenye midomo. Anasema pamoja na kwamba nina midomo michafu, lakini anasikitika kwamba hata wale wanaokaa nao na wao wana midomo michafu. Sasa nani amsaidie mwenzake? Mimi na mdomo mchafu na wale naokaa nao wana midomo michafu. Maanake ni wagonjwa wawili walioko wodini ambao hawawezi kusaidiana chochote, maana wote wana drip. Na ndipo hapa anaposema nabii anasikitika, anasema ole wangu mimi. Sasa unajua siku zote Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kuja hapa umekuja kwa sababu umependa, ni Mungu amekusukuma kuja hapa. Yaani usifikiri kuna mtu atasema leo ilikuwa ni siku yangu ya kulala, leo ni siku yangu ya kufanya hiki, alafu unashangaa Roho Mtakatifu anakusukuma unakuja hapa. Hata wewe mwenyewe ukikaa hapa unajishangaa, hivi imekuwaje leo nikaja? Na ndivyo Nabii Isaya anasema aliposikitika na kujiona mazingira aliyonayo, ndipo hawa maserafi ya viumbe vitakatifu vya Mungu vinachukua kaa la moto. Nilikuwa najiuliza, niliona huko nyumbani kwetu na kwa Wachaga wengi, kuku akila mayai tunafanyaje jamani? Tunachoma mdomo wake, sio? Hey. Na ndicho walichofanya wale maserafi, wakachukua kaa la moto wakachoma kinywa chake kama kukitakasa. Na anasema baada ya wale maserafi, baada ya kuchukua lile kaa la moto wakatakasa kile kinywa chake, ndipo nabii huyu anasema ni kama alifunguliwa hivi. Yaani baada ya kutakaswa kile kinywa chake akagundua kweli ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu na mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu, lakini alipotakaswa yeye akawa baraka kwa watu wengine. Ndipo anaposema sauti ile inarudi tena mara ya pili, ni mtume nani? Na ndipo anaposema mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Swali langu linalokuja ni kwamba yeye msharika mbea, msharika anayesengenya watu, yeye tumfanyeje? Maana kuku akila mayai tunachoma mdomo, wewe tumfanyeje? Huyu akachoma mdomo wake akatakaswa. Ndiye huyu nabii huyu anayeshuhudia hata mateso ya Yesu. Nabii Isaya anaandika, unajua wakati huu hawakumtaja sana Yesu kwa sababu hakuwa amedhihirishwa, alijua habari za Masihi zaidi. Kwa hiyo unapotaja wao wanajua kwamba yuko Masihi, na Wayahudi wanaamini kwamba Masihi ajaye pengine atakuja. Sisi tumeshampokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua Wayahudi wanachokifanya ni kile tulichokuwa tunafanya zamani. Unaenda barabarani wakati unasoma shule ya msingi, unasubiri mwenge upite, unakaa unaduadua, unashangaa mwenge umeshapita huko huko Kibondoni, wewe unautazama huko na mwenge umeshapita. Na ndivyo ilivyokuwa Wayahudi, kwa sababu tu ya kwamba Yesu amezaliwa kwao. Bwana asifiwe. Na unajua watu wanafikiri kwamba mtu anayeweza kuambia habari za mbinguni labda akitoka Marekani yuko karibu na Mungu. Sasa mimi natoka hivyo nawaambia habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Marekani yuko hapa. Na unajua kuna wakati mwingine ambapo mtu yaani unajua nabii huyu anasema wanamwacha Yesu ambaye ana vitu vingi, mazingira tu ya kwamba wanajua wazazi wake, wanajua mama yake, wanajua baba yake ni seremala. Kwa hiyo wanasema habari njema haiwezi kutoka huku. Yaani mazingira yanaweza kukulemaza. Unaposikia mtu anasema kwenye ukoo wetu hakuna mtu aliyefika Ukoo mzima umekuwa vichaa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mtu fulani ameona mtu fulani kafanya biashara, imekataa biashara hapa mjini, kafunga karudi kwao, hajui mtaji wake, hajui Mungu wake, naye anasema kama mtu fulani alifunga biashara, mimi nasubiri nini? Anaondoka asubuhi. Watoto wa mjini wanasema tunapambana mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mazingira yasikufanye. Maana hawa unajua tatizo, kama unajua Yesu aliwaambia vizuri. Ninajua kwa vyovyote vile nabii hakubaliki nyumbani, lakini kwa sababu hakuna mwingine aliyeinuliwa ambaye atawapeleka mbinguni, lazima mtakubali hata kama ni kwa kiboko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapakuwepo na nabii mwingine. Baba yake ni seremala kweli, lakini yeye hajaitwa kuwa seremala, ameitwa kuwa injili. Mama yake anafahamika. Kwa hiyo wao wanatembea na historia. Na nielewa, wanatembea na historia. Watu wanataka kufikiri kwamba tuko usharika wa Cathedral, lakini mambo ya kiroho sio ya kwetu. Hiyo ni historia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni historia. Maana mimi najua watu wote wanaokaa mjini wangetakiwa wamjue Yesu kuliko hata walioko shamba, kwa sababu hapa mjini ni kama pale hivyo. Yaani mbuzi aliyoko pale hivyo huwa agongwake na gari, lakini huko kijijini wanagongwa kila siku na pikipiki. Mbuzi hagongwani. Na ndio naona watu wa mjini kwamba wanajua kukwepa magari na bajaji. Sijui mnanielewa nachowaambia jamani. Ukikaa mjini uweze kufanana na ule mbuzi wa mjini anayeweza kukwepa magari na kila kitu. Kama ni wokovu na wewe umo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kukemea mapepo na wewe umo. Kama ni kwenye sehemu za kiroho na wewe umo. Lakini ukakaa mjini ukaandika historia, watu wakauliza wakasema hawakuoni, hata watashangaa kwa kweli. Anasema nabii huyu anasema alipoitwa ndipo anaposema nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Huyu nabii huyu ambaye ili afanye kazi yake, nabii Uzia anakufa na yeye anaanza kazi, analeta historia, anasema kama wale walio wake walimdharau, lakini yeye analeta anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni swali katika Isaya 53, swali analouliza nabii anasema tumeleta habari hizi, ni nani aliyesadiki? Kila alikuwa anaulizwa sema mtoto wa Yusufu ndio anakuja kutukomboa. Unajua wakati ule wa Yusufu, nyinyi wasomaji wa Biblia, si mnakumbuka mazingira yake, sio? Ndugu zake walipokuwa wameamua kwa sababu tu ya kile kitu Mungu alichoweka katikati yake, ule ufahamu wa kuweza kutafsiri ndoto na vitu vingine Mungu ameweka katikati yake, wakakaa wale watoto 12 wakasema huyu lazima tumuue. Hiyo ndio ilikuwa option ya kwanza, kwa sababu tu ameonekana. Yaani unajua tukiona mtu fulani ameweza kuwa na vipawa na karama, badala ya kuvitumia na kuvichochea na kumtia moyo, tunamkatisha tamaa. Yaani badala ya kumtia moyo kwamba yaani tunafurahi sisi, ukija pale ukiimba pambio tunabarikiwa, ukifanya maombi tunabarikiwa, watu wengine tunawakatisha tamaa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Ndugu zake walipoona kile kitu cha kimungu alichoweka kule, kila wakikaa wanawaza namna ya kukifisha na namna ya kukiondoa, ndipo wanasema tumuue. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu hayuko mbali na sisi. Paulo walipowaza kumuua Wayahudi, katikati kile kikao kilichokuwa kimekaa ili wamuue, ndani yake alikuwepo mjomba wake. Mazingira ya Mungu anatengeneza, yaani wanawaza huyu Paulo tutamuua, na mjomba wake amekaa pale anasikiliza. Na yule mjomba pia Biblia inatuambia alikwenda kumwambia, na kwa sababu walikuwa wamemzingira wanataka kumuua, alibidi watoboe dari, apitie darini aweze kukimbia, akapona kwa sababu ya mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu wakati wanapanga, kumbe Rubeni mzaliwa wa kwanza yuko pale, anasikia habari hiyo, lakini anawashauri Wapate kupona tu. Ruben anasema badala ya kumuua, mimi nashauri hivi, huyu tukamtupe kisimani, kule kisimani atafia huko. Lakini Mungu ana mizungu mingi. Sisi tunaimba kila siku jamani, ana mizungu mingi. Kama wakati wa Danieli tu, unatupa kwenye tanuru ya moto, watu wanategemea na ungua, wametupa watu watatu, alafu wanaona mtu mwingine wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Wanajiuliza, lakini watu tuliowatupa ni watatu, huyo wa nne tunayemuona pale ni nani? Huyo ndiye aliyekukalisha hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye aliye, yaani unajua wakati watu wanapanda huko, huyo anawaza hiki, huyo anawaza hiki, yuko mtu wa nne aliyoko pembeni ambaye wewe humuoni, kila wakati anakuombea, unapona ajali, unapona vifo, unapona magonjwa, yuko mtu wa nne aliyoko nyuma yako. Huyo ndiye tunayemhitaji, mtu wa nne. Yaani unaposikia mtu anakuambia, yaani unajua kuna mazingira ambayo Mungu anatengeneza, yaani watu wanakaa kikao moja mbili tatu, lakini unashangaa tu anainua mtu mwingine. Alikuwa anakuambia baba mmoja kwenye shauri, wao walikuwa wametoka, walikuwa wana ugomvi wa kifamilia na mke wake, wakatoka kwenda kunywa, wanagombana, lakini wakinywa wagombanaji. Sasa wakati wanakunywa, yule baba akaamka akaenda kujisaidia. Wale walikuwa wamekaa pembeni pale wakaona mama ametoa kitu akamiminia kwenye ile bia ya mume wake alikuwa anakunywa kwenye glasi. Mume anaangalia anasema nini kimewekwa hapa? Mwishoni akaondoka akakimbia. Wamempeleka kwa mkemia, amepima, akasema huyu aliyekunywa hii pombe yuko hai. Huyu aliyekunywa hii pombe yuko hai. Sasa nachotaka kusema hapa ni kwamba imefika mahali amemwekea sumu, wameachana, tunasuluhisha, anasema sitakaa nirudi kwa sababu ya ile pombe, lakini Yesu anasema nilikufa msalabani, wale niliowafia bado wamenisaliti, lakini bado mimi ni Mungu wao. Uone tofauti ya Mungu na wanadamu. Yaani uone mazingira ya Yesu yalivyo tofauti, yaani kwamba Yesu hahesabu makosa kama sisi tunavyojaribu kuhesabu makosa. Yeye alikwisha kutoa msamaha. Yaani haijalishi mara ngapi tunamkosea, kila siku yeye anatutafuta tufike kwenye toba turudi pale. Lakini kama mwanadamu mwingine angesema nimechoka. Ruben anasema tusimuue, tumtupe kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Mungu akaandaa mazingira, kisima kikawa hakina maji. Hadi ndivyo Mungu alivyo mwaminifu. Walipokwenda, lakini wanasema ukisoma, anasema ni kama Ruben alikuwa ameweka mtego huo kwamba wakimtupa kwenye kisima, yeye angalirudi baadaye aje amchukue ili ampeleke kwa baba yake. Kabla hilo halijatimia, wazo la pili likatokea. Wakasema badala kwenye kisima hakuna maji, maana wazo la kwanza wamefeli. Na unajua siku nyingine shetani anapofeli katika jambo moja, huwa hana tabia kukata tamaa, anajaribu na nyingine tena. Yaani wamefeli lile la kumtupa kwenye kisima kwenye maji, lakini ikaja option ya pili kwamba wako watu wanaofanya biashara, tukimuuza kwa Ishmaeli wafanya biashara tutapata pesa nyingi hapa na kitu ambacho walifikiri kwamba pesa wangekula milele. Hilo wazo likapata mashiko. Waishmaeli, unajua ni vitu vya ajabu Biblia inavyoandika, unajua haielezi kila kitu, sio? Yaani ni kama kitu kinatokea kwamba wakati wanamtoa kwenye kisima wanawaza kwamba wafanyabiashara, unashangaa Biblia inasema na wafanyabiashara wakapita hapo. Yaani ili kutimiza lengo, yaani Mungu anataka kuweka mazingira ambayo kwa mwanadamu unaweza kuyaona yanawezekana, alafu baadaye anakuja kukuonyesha kwamba una prove failure. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakutengenezea mazingira ya kuonyesha kwamba wakati ule tumemtupa kisimani ameokolewa, wakati ule tumekuwa na wazo mbadala ya kumuuza kwa Ishmaeli, wamepita na Ishmaeli pale, unajua biashara inaibu, sio? Unaanza kuziona pesa mfukoni hata kabla hujapewa. Nyinyi mnaofanya benki mnaziona kwa pesa kabla hata kabla hamjalipwa mshahara. Hata msipolipwa, yaani jinsi mnavyocheza cheza na ile pesa.
Ndio jamani? Na ndivyo ilivyokuwa. Waishmaeli wamemchukua. Wale ni wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kila kinachotokea kina alternative nyingine. Yaani ameuzwa kwa Ishmaeli, lakini Mungu anaweka mbadala kwamba hawa na wao watapata akili kwamba huyu mtu tumeshamnunua, tunafanya biashara, si ng'ombe wa kufuga tuje tukamue maziwa, lazima tunamuuza tena huyu mtu, tunaachana naye tunanunua mwingine, maana ni biashara ya utumwa inafanya kazi. Wakamuuza kwa nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unajua mpaka wanamuuza kwenye nyumba ya Potifa hawajaelewa mpango wa Mungu, maana yule Mungu aliyedharauliwa kwa ajili yetu, yule ambaye alinyamaza kimya kama anavyosema hapa, alidharauliwa na kukataliwa na watu, huyu ndiye anayetembea na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hakupi kila kitu. Ni mtu mkubwa, ana cheo kikubwa, lakini hana maono. Si ndio jamani? Yaani hana maono. Yaani ndio maana unajua tunapokaa hapa lazima Mungu aweke mtu mmoja ahubiri na wengine wasikilize. Hatuwezi kuhubiri wote, itakuwa fujo. Lazima aweke siku nyingine huyo atakuwa injinia wa maji ili tunywe maji, lakini kuna injinia mwingine wa neno la Mungu. Ni mimi hapa manani. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mpigie Bwana Yesu makofi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe nenda kanywa maji yako, usisikilize haya ya kiroho uone moto. Alafu wewe kamata kiroho tu mdharau huyu uone moto kama hujakaukiwa. Kwa hiyo tunasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko hapa. Tutahubiri hapa, tukimaliza tunasema wewe mama simama tuombee hapa twende nyumbani tumebarikiwa. Huyo ni injinia wa maombi atatuombea. Huwezi kuwa kila kitu. Huwezi kuwa kila kitu. Si mnaelewa ninachosema hapa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anao mpango wetu kamili kabisa. Unajua, fikiri mtu amekuwa kwenye nchi yake ni mtawala, amekuja mtu ni slave, ameuzwa, amekuja pale, ghafla tunashangaa Mungu anaanza kuleta ndoto zile. Naanza kuleta kitu cha ajabu kabisa. Unajua, kama kuna kitu ambacho Mungu alimuinua nacho Yusufu, ile miaka ile 14, miaka ile 7 7 ile ilikuwa ya baraka sana. Maana ni mfalme anaguswa, wanaonyeshwa ndoto kwamba kuna wakati kuna miaka 7 na kuna miaka 7 tena nyingine, lakini hapati tafsiri yake, maana yake ni nini. Amejaribu watu wote na waganga walioko kule, hakuna mwenye maono ya hicho kitu. Alizarauliwa. Unamwona Yusufu kama Yesu alizarauliwa, alizarauliwa, lakini amekuja kuwa baraka kabisa. Yaani Wayahudi wangelikuja wakasikia tunavyompenda Yesu na tunavyomhubiri Yesu, na kuambia wangepata wivu, sasa tuseme wasijinyonge, wangeokoka, maana wakijinyonga wataisha, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Yaani wangelikuja Wayahudi wakakuta namna ambayo makanisa haya ya Kiinjili, makanisa ya Kilutheri yanavyomhubiri Yesu katika nguvu yote, na pengine akaja Myahudi hapa akawakuta eti mmetoka ibada ya kwanza bado mmerudi kuja kumsikiliza Yesu huyo. Angewauliza kama ile ya Paulo, mmelewa nyinyi? Fika saa 1 ni saa 10 tu jamani, tunalewa saa hizi, si ndio jamani? Kwa hiyo hapa anaposema Mungu anaweka mazingira hayo, tunamwambia mfalme, kuna mtu mmoja yuko hapa, huyu mtu ni mwonaji, ana mambo ya ndoto, anaweza kutafsiri kitu. Unajua wakati huo ni kama tu unasema tu basi kwa nafasi yake na cheo chake, unasema hebu nenda mkamuulize kama anaweza kusema kitu. Ndipo anamwambia hicho kitu ulichooteshwa hicho kinaonyesha kwamba kuna miaka 7 ya chakula na miaka 7 itakuwa ya njaa. Alizarauliwa kwa ajili yetu, lakini amekuja kuwa faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, Neema ya Mungu inatokea, njaa imekuwepo eneo lote la Kanaani, hakuna chakula isipokuwa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wake wanakaa Kanaani, yeye amekwenda kule Misri kwa sababu ameuzwa, amekaa kwenye nyumba ile, lakini ametafsiri ile ndoto vizuri. Watu wa Misri wakaweka chakula cha kutosha miaka 7 na hakuna mahali popote pale penye chakula isipokuwa pale Misri. Kwa nini? Mungu kamgusa Yusufu. Kuna kitu Mungu amekusudia juu yako huwezi kukijua. Kwa nini umezaliwa kwenye ukoo ulioko hujawahi kujiuliza hata siku moja? Kwa nini ulizaliwa mwanamume hujawahi kujiuliza? Kwa nini ulizaliwa mwanamke hujawahi kujiuliza hilo swali? Kuna kitu Mungu ameweka kwako hujakijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndipo Biblia inakuambia kwa mtazamo ule ambayo yule mfalme amekuja kugundua kwamba kumbe tuko na mtu wa namna hii, mtu mwenye maana kama Yusufu. Ndipo anaposema tupate wapi mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni hawatasema, mwanzoni hawatakuelewa, lakini utakapotoka hapa pale mambo yako yanaenda vizuri, ulifunga shughuli zote ukaja hapa, alafu ukatoka kuwashuhudia, jamani, Jumapili nilienda ibada ya kwanza, nikaenda kwenye semina, nikarudi, nimebarikiwa na neno la Mungu, biashara yangu inakwenda vizuri, ndio watakuelewa. Sasa hivi wanaona umekosa kazi. Wakosao kazi ndio wanaopata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama unayo kazi unatafuta ya nini? Wakosao kazi ndio wanaopata kazi. Na ndio anaposema yule mfalme anapomwangalia, jambo la kiroho linalotokea ni pale anapokubali kwamba kutoka kwenye kiti chake, na anasema kuanzia leo huyu atakuwa waziri mkuu hapa. Maana yake ni kwamba mimi nikijilinganisha naye simfikii, ingawa mimi ni mtawala. Tunawaambia watu, jamani, hatuwezi, lazima tukubali kugundua vipawa vya watu wengine na kuvichochea kama nilivyosema pale mwanzoni. Paulo aliuliza akasema, jamani, mwili wa Kristo una viungo vingi, si ndio jamani? Na miili yetu ina viungo vingi, na kila kiungo kina umuhimu wake. Yaani unajua, wakati mwingine unaweza ukaidharau pua ukafikiri mikono na miguu ni ya maana, ngoja siku kamasi alitoka, ndio utajiuliza pua, hivi huko bado ushaondoka? Haujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuwa wewe mikono ilivyo ukaudharau. Siku utaona vitu vya kuinua, wenzako wanainua, wewe huna mikono, ndipo unagundua kumbe mkono ulikuwa na kazi. Na ndio maana Paulo anakuambia Wakorintho kwenye mlango wa kwanza mlango wa 14, anawaambia mwili wa mlango wa 12, anasema yaani kama ilivyo na tofauti ya karama mbalimbali na vipawa mbalimbali, anasema mwili huu una viungo vingi na kila kiungo kina umuhimu wake. Hivi ukaamka asubuhi, umeamka tu asubuhi kitandani, ukakuta mwili wote umekuwa kichwa. Hakuna miguu, mwili wote umekuwa kichwa. Kuu wapi mikono? Kuu wapi masikio? Si ndio? Ukaamka asubuhi ukakuta mwili wote umekuwa jicho. Kwa hiyo division of labor ni nzuri kwamba jicho lina nafasi yake, pua ina nafasi yake, masikio yana nafasi yake. Na ndicho tunachokiona hapa kwamba kila mmoja ana nafasi yake kwa namna ambavyo Mungu ametuweka. Sasa unajua njaa haina adabu na njaa haina wokovu, si mnafahamu? Njaa haina adabu na haina wokovu. Hawa ndugu wanaona kwamba wanaambiwa huko Misri kuna chakula, wanakwenda Misri kutafuta chakula, lakini Mungu amefunga ufahamu wao, maana walikwisha kumtupa kwenye visima, wakafikiri mambo yameishia pale. Ameua Waishmaeli, wanajua pengine alishakufa na Hawana habari za mtu aliyoko kule. Yaani kuna watu wanaweza kukusahau, lakini Yesu hawezi kukusahau wewe. Yaani watu wote wanaweza wakakusahau. Yaani ndio maana tunapita barabarani kama hivi wewe ni nani tena? Alikwisha kukusahau ingawa mlisoma darasa moja, lakini Yesu hakusahau hata siku moja. Na ndipo wanapokwenda kule, Biblia inakuambia wanamkuta huyu waziri mkuu, yeye ndiye anayeruhusu vyakula vitoke. Hebu fikiri jambo la kiroho kabisa ambalo liko pale. Mungu aliwapofusha macho yao na ufahamu wao. Wao wana njaa. Unajua ukiwa na njaa huwezi kujua hata ndugu yako, unaweza ukamkanyaga, si ndio jamani? Yaani wale wana njaa wanachowaza ni namna ya kupata chakula, lakini kwamba ni nani anatoa chakula it doesn't matter. Wewe hujawahi kuona unapotoka huko kwenye biashara zako ukiwa na njaa unakula ugali matonge mawili unasema hivi nimeomba. Mwenye njaa. Ndio maana Chaga anasema mtu akikwambia ondoa tumbo hapa ni tusi kuliko matusi yote. Maana unaondoa tumbo upeleke wapi? Unapeleka wapi? Sisi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana unajua kinachokufanya wewe uwe jinsi ulivyo ni hili tumbo. Watu wanahangaika huku mjini, hawalali, wanafanya hiki usiku hawalali. Ukimuuliza ni nini kinakusumbua hivyo, tumbo. Na ndio maana halikuwa mgongoni, ungekuwa ulioni. Unaliona hapa, linakusumbua hapa. Nyinyi tuambieni tu kama unakuwa unahangaika sio tumbo. Utasikia tu unahangaika wewe usomeshe watoto na sawa, lakini moja tumbo. Hujashiba watoto wasomi. Kwa hiyo wale wamekwenda, Biblia inatuambia yaani mawazo yao. Mungu anataka kuwaonyesha kwamba kile kilichodharauliwa na watu, kile kilichokataliwa na watu, huyu mtu ambaye ana huzuni nyingi na masikitiko mengi, lakini alipizi kisasi. Hebu fikiri kwamba Wayahudi hao waliomtesa Yesu, waliomuua, ndio hao walioongoka wengine kuwa Wakristo. Si ndio jamani? Wayahudi kutoka kwenye upagani wamekuwa Wakristo. Wayahudi hawa tunaowaona ndio wanaotangaza habari, lakini mwanzoni hawakukubali, walidharau, wakamkataa. Leo hii unaambiwa hao hao Wayahudi ndio wanaohubiri Injili, wanasema Yesu anaokoa, maana nabii sasa anaanza kukubalika nyumbani. Lakini mwanzoni alidharauliwa. Hilo neno letu linatuambia. Na kwa Yusufu wao waliona kama kwanza ni mtoto wa mwisho, kwanza sio kitu, lakini Biblia inatuambia siku ya kwanza wamekwenda wanapewa chakula, wala akili yao haiwaonyeshi ni nani huyu. Wao wana njaa, wanaangalia chakula. Lakini Mungu akampa Yusufu kuwafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mimi najaribu kusema mpango wa Mungu siku zote hauwezi kuzuiliwa na mwanadamu. Yaani ni mazingira Mungu maana unajua, hebu fikiri kwanza, jambo la kwanza unawaona wanatokea pale. Wamekuja, unajua ndio nakwambia jamani, Mungu akishakuinua samehe watu wote uende mbinguni, achana na mambo ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kuna watu wana vinyongo haviishi. Yaani kuna mtu ana kinyongo, yaani alikuwa anasoma naye shule ya msingi, ana kinyongo hicho, anamekiendeleza mpaka amekuwa mzee, anasema jamani, watu wote nitasamehe, lakini sio yule. Yusufu, Biblia inatuambia anajua kudharauliwa kwake na kukataliwa kwake, akitumika vizuri kutakuwa fundisho kwa watu wengine. Na ndipo anapowapa chakula, wanachukua wanakula vizuri, wanaenda wanapika, lakini chakula kinaisha, lazima warudi tena. Na wanaporudi mara ya pili, wanataka kuondoka, anasema huyu mmoja abakie mpaka mumlete baba yenu. Ni kama sasa hivi wameshaanza kushiba shiba. Unajua ukianza kushiba shiba akili inarudi. Ukishaanza kula akili inarudi. Naanza kujua huyu nani huyu? Huyu si ndio jamani? Ukishashiba yani njaa. Ile kitu anasema njaa ni mwana malaria.
Ninyi mlisoma hicho kitabu nyinyi? Njaa inalegeza, alafu shibe yaani kama unapata usingizi unalala, si ndio jamani? Kwa hiyo baada ya kwenda mara ya pili, wanapoona mmoja anazuiliwa, wanatuma wakalete baba yao, ndipo ni kama ufahamu unataka kurudi, kama mtu anaota. Ndipo wanapoanza kuona kwamba hivi huyu mtu wa namna gani huyu ambaye hivi anakuhudumia kiasi hicho, anakupa vyakula, alafu hivi anatoa. Alafu jambo la pili ni watu wamekuja kuemea, wana njaa, wanakuwa na magari ya kupeleka vyakula. Lazima ujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua huko Chagani unamjua mtu kwa smile yake na unasema ndio huyu mfalme. Wakati fulani nilikaa Norway. Sasa kwa nchi ni kama ndio sera ya nchi. Yaani unapokutana na mtu yoyote ile lazima uonyeshe smile hata kama umjui. Sasa ukitoka huku Chagani utafikiri watu wote wanakuchekea. Hawakujui. Ni sheria ya nchi inamwambia lazima uonyeshe tabasamu. Huku kwa tunaweza kusimama ukauliza, hivi nilikuona wapi? Hakujui wala hana muda na wewe. Ni smile. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyofundishwa. Huku kwetu smile itokee, labda mtu aletewe nyama au soda, si ndio jamani? Ile nchi inajua hajakupa kitu chochote, lakini ukikutana naye mradi ni mwanadamu, onyesha ile reception kwamba huyu ni mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukienda huko sisi tutachelewa kuuliza, hivi uliwahi kuja Kilimanjaro? Uliwahi kuja Tanzania? Wala elewa hata unachomuuliza. Je, ni nchi imemwambia kila unayemuona muonyeshe tabasamu. Sijui tunaelewana nachosema hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndipo Biblia inasema sasa, nataka kufupisha tunachotaka kusema hapa, baada ya kurudi sasa na mama yake na kila kitu. Unajua mara ya mwisho wanapoona wanapokuwa na magari na kila kitu na chakula, anawaonya, anawaambia mnakwenda, lakini mmoja msigombane njiani. Si anawajua wataenda kuuzana tena chakula, watafika hapo watampiga mtu tena. Yaani na tena wameshiba, wana tumbo, wameshiba, wana nguvu, wakifika hapo watamuuza mwingine. Anawaonya mapema, muende, lakini msigombane njiani, mfikishe chakula na msikiuze kama mlivyoniuza. Unajua huku Chagani mtu akikugombeza ukiwa umeshiba, unajua huna shida eh? Ukigombezwa ukiwa na njaa ndio shida. Kwa hiyo hata wanapoambiwa msigombane njiani hawasikii, maana wameshiba. Yaani hawaelewi. Unajua wangekuwa ni watu wanaelewa mambo, akisema hivi huyu mtu anapotuambia tusigombane njiani ametuonaonaje kwamba sisi ni watu wa kugombana? Lakini kwa sababu ya kwamba wanashibe hawaelewi hicho kitu. Wanazungumza wao, wanasema mradi tufike nyumbani, chakula tunacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndicho nachotaka kusema hapa, kama Wayahudi wangekuwa walimuelewa Yesu vizuri na wakaelewa mazingira ya mji wa Daudi ulivyo mdogo na kwamba atatokea mtu katika mji wa Bethlehemu, kwa vile vile wangalielewa anakuja kuwa mtu gani. Lakini kuna baba mmoja alinipa ushuhuda uliniumiza sana. Akanambia mkuu wa jimbo, akanambia nimezaa watoto 9. Katika watoto yuko mtoto mmoja wa kike ananitunza, sijawahi kula. Ananiambia mimi ukiniona naendesha gari hapa, ukiona navaa suti hapa, ni huyu mtoto wa kike. Huyu ndiye amenifanya mimi ukiniona barabarani watu wananiheshimu, ni huyu mtoto wa kike. Akaniambia, ndilo nalotaka kuambia. Akaniambia kama Mungu angekuwa amenifunulia mapema nikaelewa huyu mtoto atakuja kuwa jinsi anavyonitendea. Siku ile mama yake anaenda kujifungua, asingetembea kwa miguu, ningembeba mgongoni mpaka kliniki.
Usimdharau kwanza. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Subiri. Sisi tulikuwa na wanafunzi tukaenda darasani ukiwa mmekaa chawa wanapanda hapo. Leo hii wanafanya kazi CRDB. Ukienda pale shikamoo, maana huoni chawa, unaona hela. Si ndio jamani? Lakini zamani wakati tunasoma unakaa nyuma yake unaona chawa anapanda. Sasa ni mjini hamjui chawa. Mimi mje niwafundishe, mje siku moja huko kwetu. Huwezi kujua. Unajua mtu akitia tai yake pale benki, ukamwambia ulikuwa unakaa darasani chawa anapanda, anakataa. Maana wakati huo yuko Kamba, wakati huo anahesabu hela, wakati huo ni manager sio, yuko kule TANESCO, yuko wapi? Ukimwambia kama ungeweza kuleta chawa akazungumza, akamwambia unakumbuka siku moja nilipanda hapa kwenye sikio. Huwezi kujua. Lakini wewe unaangalia hapo ulipo, uangalie ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaangalia hapo ulipo, unaendesha gari. Unashaka, unajua sasa watu wenye magari msikilize. Unashaka, unajua wanadamu wa ajabu kabisa. Unajitahidi kutengeneza Ukristo unaohubiria hapa, si ndio jamani? Unanunua gari yako, unapakia mtu amekuomba lifti, unaona huyu mtu anachelewa, unampa lifti kwa hiari. Yaani ndio Ukristo umekuja sasa ule unaohubiria hapa. Unambeba kidogo tu, hujafika hapo Koloni, anakwambia gari yako haina muziki. Wewe unataka muziki, unataka lifti. Huyu ni mwanadamu, umempa lift. Angebaki pale, angelala pale, angeenda kudhurika pale, anapanda gari yako. Saa ingine nakwambia hii gari haina kiyoyozi, fungua madirisha. Hawa ndio wanadamu naohubiria leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajiuliza nini vizuri? Kuta tena ile magari haina mikanda. Nakuuliza sasa, hii gari yako mbona ni ya zamani? Yaani unatamani ufungue mlango umwambie umeshafika kwenu bado uko hapa. Hayo ndio mambo Yesu aliyokutana nayo akavumilia. Akavumilia yaani kama mama, unajua mzazi, jamani, wazazi unabeba mtoto mgongoni, anakupiga makwenzi, umweki chini, unaenda naye tu. Anakupiga makwenzi, lakini ukimweka chini hawezi kutembea. Sasa ukimwambia kuanzia leo shika adabu, atabakia hapo mpaka kesho. Kwa hiyo unavumilia makwenzi, unasema kuna siku utatembea na wewe utakuta makwenzi. Ndio jamani? Ndicho alichokifanya Yesu. Yaani kama angelitushusha mapema akatuweka chini tutembee, akasema mimi kama mwana wa Mungu. Unajua ukieleza wale wazushi, kuna wazushi kwenye Biblia waliitwa kina Arius na watu wengine, watu wenye uzushi wanaojaribu kuona kwamba hivi Walutheri hawa wanaomwabudu Yesu, huyo anayekimbizwa barabarani mchana kutwa, mara amebeba msalaba anaanguka nao mpaka anakuja kukutana na Simon Mkirene. Na unajua Simon Mkirene, yaani nakwambia angelikuwa amefufuka leo, ukamwambia aende shamba Ijumaa, hata aende shamba Ijumaa. Maana alienda shamba Ijumaa kwa kimbelembele kama na wewe unavyokwenda sokoni Ijumaa. Sana toka shamba amechoka kulima, anakutana na Yesu na msalaba. Anaambiwa utabeba. Ongeza kazi ya shamba na kazi ya msalaba wa Yesu. Utakaa ukanyage shamba Ijumaa wewe. Sijui mnaelewa kama Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine unakwenda kwenda uelewi. Maana Simoni anasikia Yesu anakufa leo. Habari imehubiriwa, amedharau. Akaamua yeye aende shamba ile akawahi kupalizi mahindi na kila kitu. Amerudi shamba amechoka. Ndio wakati Yesu ana msalaba mzito ameshabeba, ameshaanguka mara nyingi, amechoka. Alafu wanamuona yule anasema huyo huyo. Mimi nakwambia sikuwepo, lakini na imani alipofikisha, labda kama ningesemsia angeenda wodini bila hata kupelekwa mwenyewe. Ndio maana tunaweka umuhimu wa haya mambo ya kiroho, sio mambo ya kucheza jinsi tunavyofikiri. Tukikubaliana kwamba kwa kweli hii ni Ijumaa Kuu, tunatafakari kweli, ingawa ni kukumbuka, lakini kwa kweli kama birthday ya mtu. Unajua, unapokumbuka Asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu anayejua, mwenye huzuni nyingi, anayejua kusikitika, lakini alipizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tumeweka foundation leo ili kesho tujenge. Bwana Yesu asifiwe. Leo tulichokuwa tunafanya ni kuweka tu msingi. Yaani tulitaka kuweka msingi kwamba kuwaambia watu kwamba yaani yule unayemdharau, kile unachokidharau kuna wakati kitakusaidia. Sasa suala la msingi ni kwamba ni namna gani unaweza ukakubali kuendana na hiyo hali. Asubuhi niliwaambia pale niliposema habari za malezi, nikasema huduma yoyote ile iwe imetoka huku, si kwa sababu watu wanasomea wapate kazi, si kwa sababu watu wanasomea. Unajua, angalia yule mtu alikuwa amefungua duka kwenye Biblia. Mtu amepata mgeni usiku, anamwendea anagonga, nimepata mgeni, anamwambia kabisa, nimepata mgeni, naomba unipe nipate unga niende nikampikie. Anagonga, anagonga, yule bwana afungui, anamwambia afungui, mwishoni anamwambia nimelala na watoto wangu. Ukafungua duka la nini? Amefungua duka. Na unajua kuna wakati mwingine mimi nashangaa kwa kweli, kuna maduka tunapita unakwenda, unagonga dukani, watoto wanakuambia mama amesema unahitaji nini? Nahitaji vocha. Mwambie napika baadaye. Alafu anatoka barabarani kwenye maombi anasema jamani, tuombee duka langu lina kisirani, lina balaa, vitu havinunuliwi. Lakini akiitwa anasema mwambie baadaye. Si unajua mama eh? Napika. Usinayo wewe. Lakini ukikubali kufungua duka, maana yake ni kwamba masaa yote utafunguliwa. Hivyo hamjawahi hata kujifunza kwa makondakta. Mtu anapiga debe mpaka watu wanaingia 60 kwenye gari, alafu hapandi. Mimi hapo ana akili. Anapiga debe. Ingieni, ingieni, ingieni mwende Arusha. Yeye hajawahi kufika Arusha, lakini amepeleka wangapi? Kwani usio hata kondakta, si ndio jamani? Kapiga hata debe watu wakaenda Arusha, wakafika wakafanya kazi zao, wakaja kukushukuru. Yesu asifiwe. Basi mimi niishie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekubali. Nataka tutumie nafasi hii, kila mtu apate nafasi ya kusema na Mungu wake. Yako mambo mengi ambayo umekutana nayo, yako mambo mengi ambayo nataka Mungu afanye kwa ajili yako. Wako watu wanahitaji maombi yako. Hebu sema na Mungu kwa ajili ya wakati huu. Twende kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mwaminifu na ni Baba yetu wa mbinguni, na kila wakati tunapoliitia jina lako unatenda miujiza. Na ndio maana ninawasogeza watoto wako walioko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupa siku hii. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi toka asubuhi na hata mchana. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umesema nasi na umetukumbusha Asante kwa sababu kwa kudharauliwa kwako na kwa kupigwa kwako sisi tumekuwa jinsi tulivyo kwa sababu yako Mungu wewe. Mungu, ninapenda kuinua kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja mwenye hitaji lake Bwana. Ninamwomba Roho Mtakatifu aliye mwaminifu aendelee kushughulika na mahitaji ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Usimwache shetani apate nafasi katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja na kuharibu kila mikataba na kila kusudi na kila mipango ya mwovu shetani iliyo kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia uwezo na nguvu na mamlaka itokayo kwako, na mimi ninamwamuru Roho Mtakatifu aliye mwaminifu apite katikati ya nafsi na katikati ya roho za watoto wako waliosogea mahali hapa Bwana. Asante kwa sababu unagusa vinywa vyetu na ndimi zetu. Asante kwamba unagusa maombi ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Asante kwamba unaenda kugusa magonjwa yote yaliyoko mahali hapa Bwana, wale wote wanaosumbuliwa na nguvu za giza na nguvu za mapepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja na kuharibu kila ambacho shetani amekipanga kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia upako juu ya watoto wako walioko mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya biashara zao, asante kwa ajili ya kazi zao, asante kwa ajili ya familia zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenda kinyume na kila yale ambayo Mungu shetani amemdhamiria kwamba hayatawezekana. Katika jina la Yesu tunajifungua katika upande huo, tunaachilia nguvu na mamlaka juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa kisirani na balaa na mikosi na kila ambacho ni kinyume kilichopangwa katika ulimwengu ulio kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaenda kuomba kwa ajili ya kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya baba, asante kwa ajili ya mama, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa jinsi ambavyo unaenda kusema nao, asante kwa jinsi ambavyo unaenda kulitunza neno hili katika nafsi zao. Na mimi naenda kinyume na kila roho inayotoa neno katikati ya nafsi za watoto walioko mahali hapa Bwana. Mungu, tunaenda kuomba kwa ajili ya wengine Bwana. Wewe ni Mungu unayegusa watu wako. Asante kwamba kwa siku ya kesho na siku ya Jumanne na siku ya Jumatano utaligusa kanisa lako, utawagusa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa mpango wa kuzuia, mpango wa kuondoa watoto wako katika uwepo wako kuanzia sasa, na tunaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu juu yao. Mungu, tunawafunika wote na ule wako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umesema nasi Bwana. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetukumbusha Bwana. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo kwa gharama yote ile ulimtoa mwana wako Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumekuwa jinsi tulivyo Bwana. Asante kwamba alidharauliwa sisi tukaheshimiwa. Asante kwamba alipuuzwa sisi tukapata heshima. Asante kwamba kwa kupigwa kwake alibeba magonjwa yetu yote, sisi tukawa salama katika jina la Yesu. Asante kwa kujeruhiwa kwake sisi tumepata kufungwa vidonda vyetu na majeraha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu ndiye mwaminifu. Waona hiyo kuzungumza na watoto wako. Tunakuomba ukafanye operesheni katikati ya watoto wako jioni hii ya leo, ukizungumza na kila ambaye yuko hapa na ambaye kufika mahali hapa, endelea kuzungumza nao katika ulimwengu wa roho, ili Mungu katika kuwepo mahali hapa tukakusikie wewe peke yako useme nasi. Katie maneno yako katika vinywa vyetu na katika ufahamu, ili katika maneno haya sifa na utukufu vikurudie wewe, wewe uliye Mungu Baba na uliye Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Baba na mama
Mtumishi wake mkuu wa jimbo. Mkuu wa jimbo, tunashukuru sana kwa kaza na kukubali kwako kuwa nasi kwa siku hizi zote. Umekuwa nasi tangia asubuhi na bado utakuwa nasi kwa siku zilizosalia. Sisi zawadi ambayo tunakuachia ni maombi. Niombe tumuombe mkuu wa jimbo na huduma yake, lakini pia na Mungu aendelee kumtumia katika semina hii. Tunasema asante sana mkuu wa jimbo. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya kwanza na nipende kukushukuru wewe ambaye Mungu amekuwezesha ukahudhuria. Kesho ni siku ya pili, tunakukaribisha tena.
Tulie tupokee baraka. Na Bwana Mungu akubariki na kulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupe amani yake. Katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Basi tutatoka sasa. Nalifurahia wale waliowajia na tele nyumbani kwa Baba. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.